CCM hoye! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Kazi na utu.
Nataka wote tunyoshe mikono ishara ya kumpokea rais wetu, Chama cha Mapinduzi. Nataka leo Burundi wasikie, nataka Kigoma wasikie, na kajue sasa yuko Buhigwe. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama tano tena. Samia, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi hapa. Kwanza wana Buhigwe jipongeze, hamjani. Buhigwe oye! Buhigwe oye! Wana Buhigwe tuna furaha kubwa sana, ndio maana tumejitokeza kwa wingi kukulaki, lakini kubwa kukushukuru sana kwa kazi nzuri kubwa ulizotutendea. Umeibadilisha sana Buhigwe. Mheshimiwa Rais, mwaka 2000 nilipokuwa nawaomba wananchi hawa niwe mwakilishi wao bungeni, tulikuwa hatuna barabara ya lami, barabara ilikuwa inaishia Mnanila kilomita 60. Wewe umeipeleka kutoka Mnanila imefika Kasulu, inaendelea mpaka Kakonko. Sasa wa ndugu zangu hawa tunakwenda kufanya biashara Mwanza, wakati tume Mama Samia umetujengea shule za sekondari. Tunakushukuru na wetu shuleni ka shule 10 bora nchini wa Kigoma ndio unaofikia hesabu na kemia. Kigoma oye! Kigoma oye! Mwaka 2020 yetu hii wilaya hii na umri wa miaka 10 wakati na tunakushukuru umetujengea shule mpya ya high school ambayo inaitwa Kahimba, ni shule ya wasichana wa form 1 wameanza mwaka huu na kidato cha 5 pia mwaka huu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, hapo utakapopita panaitwa Mnanila. Wasichana wanaotoka ukanda huu walikuwa hawataki kuolewa Mnanila, wanasema wataota vipara kwa shida ya maji. Umewajengea mradi wa maji, sasa wanafurahi kweli, na wasichana kutoka huku wanaolewa upande mwingine bila wasiwasi. Mama Samia oye!
A truck doesn't just carry cargo. It carries trust. It moves lives.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, wakati mimi naanza shule, kwanza nilikuwa natembea kilomita 8 Kutoka kijijini kwetu kwenda kijiji kinaitwa Muyama. Na sababu ni kwamba shule ya msingi ilikuwa moja inaishia darasa la 4. Sasa kama mfano tu, hicho kijiji chetu peke yake saa hizi tuna shule za msingi 2. Nilikuwa natoka nyumbani kule napita hapa kwenda kusoma Kigoma Ujiji Seminari. Tulikuwa tunachukua, Mheshimiwa Rais, tukitoka saa 1 tunafika Ujiji saa 11 jioni. Tumechakaa vumbi, tunafanana na tunyani hivi. Mama Samia oye! Sasa hivi Mheshimiwa Rais, kutoka kijijini kwangu mpaka Kigoma mjini, Kigoma Ujiji ni muda wa saa 1 na dakika 15 peke yake. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sasa kwenda Tabora pia tunateleza tu. Unavaa suti yako na kanzu nyeupe au shati jeupe, unakwenda mjini kufanya biashara au kutibiwa bila wasiwasi. Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Pale Kigoma, bahati mbaya sana, kesho sitaweza kushiriki kwenye mkutano mkuu wa kampeni kwa sababu kama unavyofahamu umenituma kufungua mkutano mkubwa wa wenzetu wa Loteri pale Dar es Salaam. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Buhigwe, pale Kigoma tawi la chuo kikuu cha Muhimbili cha tiba sasa kimeanza kujengwa pale Ujiji. Kigoma oye! Mama Samia oye! Pembeni ya chuo hicho inajengwa hospitali ya kanda ya magharibi. Kigoma oye! Kama hiyo haitoshi, kiwanja chetu cha ndege sasa kinapanuliwa, kinarefushwa, na waliofika pale wanaona jengo la abiria la ghorofa tayari limejengwa, limefikia ngazi ya kwanza. Mama Samia oye! Meli nazo zinajengwa na nyingine kukarabatiwa. Treni ya kisasa inaendelea kujengwa kutokea Tabora kuja huku na itakwenda mpaka Burundi kwa kuvukia Kilalema. Jamani, huyu mama tumpe nini? Tunampa nini? Mheshimiwa Rais, naweza nikaongea mpaka kesho asubuhi. Naomba tu niseme kwa namna ya pekee, ninakushukuru sana mimi binafsi. Ninakushukuru sana kwa niaba ya wanabuhigwe hawa. Ninakushukuru kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kwa heshima kubwa ulionipa ya kuniteua kuwa makamu wako, makamu wa rais. Siku hizi ndugu zangu hao hata wanaposafiri wanasema tunatoka mkoa mmoja na makamu wa rais, wanaona wanapata heshima kubwa sana. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, mimi naamini nimejitahidi kutumikia katika nafasi hiyo kadiri Mwenyezi Mungu alivyonijalia. Kama ni max wewe unazijua unaweza kunipa ngapi? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Namshukuru Mungu, ninakushukuru sana kwa kuniona, na kishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kiliunga mkono pendekezo la kuniteua kuwa makamu wa rais. Mama Samia oye! Sasa ninapoondoka hapa jukwaani kama sehemu ya salamu, ninawaomba sana ndugu zangu wa Buhigwe, ndugu zangu wa mkoa mzima wa Kigoma, tarehe 29 mwezi wa 10, wote tulioandikisha wana CCM na wasio wana CCM, twende kwenye vituo vya kupigia kura tukampigie kura za ndio Mama Samia Suluhu Hassan, kura za ndio kwa wagombea ubunge kwa tiketi ya CCM, kura za ndio kwa wagombea wa viti vya udiwani wa CCM.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Rais, tunakuombea maisha mema, tunakuombea afya njema, ili uendelee kututumikia Watanzania na Buhigwe iendelee kung'aa zaidi, maana humu ndani sasa yanakuwa ni wana miaka 12 tu wanalami hapa mjini mpaka kwenye mitaa yetu. Mama Samia oye! Hayo mambo mengine yako kwenye ilani, na bila shaka mama huyu ni mkarimu sana, ataendelea kututendea hivyo hivyo kama alivyofanya kwa kipindi. Sasa naomba tena mikono ya kuahidi kwamba tutampigia kura za ndio mama. Kule nyuma sioni. Mama Samia oye! Oktoba, Oktoba! Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Wana Buhigwe oye!